Asante sana, as usual, KENNEDY SONGA SONGA.
Wacha mvua imeenda, mvua imeenda.
Mimi nikiongea about mambo ya BUTERE GIRLS, hakuna kitu mbaya pale. I'm telling you the truth. Enough is enough. Kila kitu inakuanga na beginning, lazima kuwe na end ama mwisho yake. Wazazi walikataa kumwambia Ruto aende.
Yawa.
Hiyo roho imeingia kwa watoto yenu na wanaenda naenda, sikudanganyi. Unaona, usichukue wale watoto uangalie wale ni watoto, wale ni watu wanatumia akili yao, na hao watu wako clever hata kuliko sisi wale tuko nje.
Koth go bwana. Koth go ka. Ere koth ni?
Wale watoto sababu gani wamedecide anaenda, mama yake anateseka nyumbani, baba yake anateseka nyumbani, na baba yake anaogopa kumwambia Ruto aende. If you go to South Africa, watoto ndio walifanya South Africa wapate independence 1994.
Yawa.
Akina Steve Biko, akina Oliver Tambo, akina Sarafina walikuwa kwa college. After nani Nelson Mandela kuwekwa Robben Island for 27 years, wakaona enough is enough. Apartheid lazima iishe wapi? Si South Africa. Walipata independent. Let me tell you one thing. Wakenya, wacheni kupigana. Wale wa vijana watoto wako form 3, wako form 4. Kufika 2024, 2027 wana vote. Now, if you go to nini, Betrayal in the city. Betrayal in the city inaongea about government ya Kenya. Mr. Ikimea inaongea about government of Kenya. Nasemaje? If you go to Betrayal in the city, unapata Dida, unapata Mulili, unapata Nina na unapata nani?
Yawa.
Unapata boss. Nataka kumwambia hivi. Unapata boss. Boss nasema nini kidogo? Kuripoti Mulili to boss is like you are digging your own grave. Kuripoti Farouk to Ruto is like you are digging your own grave.
Yawa.
Enough is enough. Hii government lazima iende.
Yes.
Asante.
Media, wadhi kacha. Kidogo.